Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu la Jumapili ya 23 tarehe 9 mwezi wa 9 2013. Kwa Jumapili hii ya 23, somo la kwanza ni Nabii Isaya sura ya 35 mstari wa 4 mpaka wa 7a. Somo la pili Yakobo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5, na somo la Injili ya Marko sura ya 7 mstari wa 31 mpaka 37. Tafakari yangu hii nitalenga somo la Injili tu. Naomba tusikilize somo hili. Yesu alitoka katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi. Wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadiri alivyozidi kuagiza ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema, viziwi wafanya wasikie na bubu waseme. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Somo hili ni zuri sana, tumelisikia vizuri sana juu ya mtu huyu ambaye alikuwa ni kiziwi, maana yake hasikii, lakini vile vile alikuwa ni bubu, maana yake hawezi kuongea. Wakati wa kipindi cha Yesu miaka hiyo, mtu kuwa na ugonjwa wa aina yote ilikuwa inachukuliwa kwamba ni adhabu kutoka kwa Mungu. Lakini kwa upande wa mtu ambaye alikuwa ni kiziwi, maana yake hawezi kusikia, walikuwa naamini kwamba ni laana. Laana kwa sababu hawezi kusikia neno la Mungu lililokuwa linahubiriwa katika masinagogi yao au nyumba za ibada wakati huo, jinsi zilivyokuwa zinaitwa kama masinagogi. Na unaweza ukaona jinsi huyo mtu ambaye alikuwa kiziwi na bubu alivyokuwa na maisha ya shida. Maana yake ni mtu ambaye kwa namna fulani hawezi kuwasiliana na watu, mtu ambaye hawezi kusikia chochote, kwa hiyo alikuwa anaishi maisha ya upweke. Lakini ukiandama pia na vitu vile kwamba unajua nina shida hii, kwamba ni adhabu kutoka kwa Mungu na ni laana, vyote hivyo vilikuwa vinamtesa. Lakini kwa namna ya pekee ni washukuru wale watu ambao walimchukua yule mtu wakampeleka kwa Yesu kwamba amwekee mikono. Na tumesikia jinsi Yesu alivyomponya, akaweza kuongea, akaweza kusikia. Bubu kiziwi huyu anawakilisha wote, mimi na wewe kwa namna moja au nyingine, ambao masikio yetu yamezibwa. Hatuwezi kusikiliza injili ya Kristo na hatuwezi kumsifu Bwana kwa midomo yetu. Hatusikilizi neno la Mungu, tuko viziwi, hatumsifi Bwana kwa midomo yetu. Na hivyo hebu tujaribu kutafakari ni kwa vipi sisi ni viziwi na ni kwa vipi sisi ni bubu. Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 17 anasema kwamba mtu hapati imani kwa kuona au kwa kusikia ujumbe wa malaika, bali ni kwa kusikia neno la Mungu linalotangazwa na wahubiri wa Injili. Unaposikia neno la Mungu, mtu akakuhubiria, utapata imani. Ni kwa njia hiyo, na wewe kama neno hilo umelipokea, litakugusa, litakubadilisha maisha yako na imani yako itaongezeka. Lakini kama hujalisikia neno la Mungu, maana yake ni vigumu kuwa na Imani, na hivyo tutakaa watu wa kawaida tu. Na ni kivipi sasa mtu anaweza asikie neno la Mungu akawa kiziwi pale ambapo hajahubiriwa? Wapo watu ambao hawajahubiriwa neno la Mungu mpaka dakika hii, lakini wapo watu wengine ambao wanahubiriwa mara kwa mara, au pengine inaweza isiwe mara kwa mara, lakini wameamua masikio yao kuyaziba. Kumbe ujitafakari, wewe uko katika kundi gani? Na mimi naendelea kujitafakari. Au ukasikia neno la Mungu ukakataa kulifanyia kazi, hapo tunaweza tukasema mtu huyo atakuwa ni kiziwi. Lakini mtu huyo huyo atakuwa bubu kivipi kama hakuweza kulisikia neno la Mungu akapata imani? Maana yake hatakuwa na kitu cha kuwashirikisha wengine. Kwa hiyo ni kama atakuwa kimya. Maana yake unakuwa ni bubu. Utatoaje kitu ambacho hauna wewe? Ndiyo maana hili somo ni changamoto kwetu sisi kama waamini, kila mtu kujitafakari ni kwa vipi yuko kiziwi na ni kwa vipi yeye ni bubu. Hebu tujiulize sasa hivi upande wetu kama waamini. Mara nyingi tutasikia neno la Mungu kutokana na kwenda makanisani. Mara nyingi, na naomba tubaki hapo. Jumapili tunapoenda kanisani au kwa wengine siku katikati ya wiki kwenye misa tunasikiliza neno la Mungu. Nikuulize, unapotoka nyumbani unakuwa umejiandaje kwenda kulisikia neno la Mungu kanisani? Kuna watu wakifika kanisani wanaanza kusikia neno la Mungu, ndio wakati wa kusinzia. Hawako tayari kulipokea neno la Mungu. Au mtu anatoka nyumbani hana dhamira ya dhati kwamba Bwana, lazima leo nitoke na kitu fulani ambacho kitanisindikiza wiki nzima. Na pengine inatokana na kwamba tunaenda kanisani pengine kama utaratibu tu. Mimi nasali misa ya kwanza. Kwa vile umezoea, kama mtu ambaye labda amezoea jioni kukutana na wenzake kucheza bao au kunywa kahawa au kufanya kitu fulani au kwenye klabu fulani, basi ni mazoea. Lakini kwamba nimeweka mkakati, jiulize, unapoenda Jumapili kusali umetoka na nini? Hilo swali daima jiulize, ninaenda kusali leo nimetoka na nini ambacho kitanisindikiza kwa wiki nzima? Bila hiyo, maana yake imani yako haitakuwa, au vile vile imani yako inaweza ikaendelea kushuka. Lakini katika familia zetu vile vile, kwa vile kuna uwezekano kwamba sasa hatujalipokea vizuri neno la Mungu, hatujalisikia, maana yake tunakuwa na uziwi wa aina fulani au tunakuwa bubu, maana yake hatuwezi kuwashirikisha watoto wetu. Ndiyo maana familia nyingi, mtoto anaweza kuwa anaenda shule labda ya boarding, ananunua vifaa vyote, hapewi Biblia, mzazi awe kitu cha namna hiyo. Au nyumbani kwenye familia watoto utakuta wanaangalia katuni kwenye TV, wanazipenda sana, lakini umeweka labda mkanda fulani au umeweka maisha ya Yesu, neno fulani la Mungu, umeshachukua hatua yote ile. Kwa hiyo unaona kwamba mzazi unaweza ukawa kiziwi na bubu, na ugonjwa huo ukamwambukiza mtoto akawa kiziwi na bubu. Lakini vile vile twende hatua nyingine. Kuna mambo mawili. Mtu anaweza akaingia kanisani akasinzia pengine, au asipokee vizuri neno la Mungu kutokana na yule anayetoa neno la Mungu, mchungaji. Labda na sisi wachungaji na mimi mwenyewe nikiwemo, tuzidi kujitafakari, na Baba Mtakatifu anatuhimiza zaidi kufanya maandalizi mazuri ya neno la Mungu ili tuwalishe watu washibe. Ni kitu cha msingi kabisa. Pengine watu wetu hawashibi. Kwa hiyo inagusa pande zote, kwako mchungaji, mimi mchungaji, lakini na wewe muumini unayelisikiliza neno la Mungu. Bila hiyo tutakuwa viziwi, bila hiyo tutaendelea kuwa bubu na watoto wetu tutawalisisha kitu hicho. Lakini tukisonga pia mbele, tujiulize, tunaweza tukawa viziwi katika maisha ya kawaida sasa ya kijamii. Tunaweza pengine tukawa mtu anatushauri kitu kizuri, tubadilishe tabia yetu ambayo labda si nzuri iwe Si nzuri ili iwe nzuri. Tukashindwa kufuata hilo, tukamkatalia, tukawa hatuko tayari kubadilika. Hapo ujue kwamba umekuwa kiziwi, hujakuwa tayari kusikiliza neno la Mungu. Na kwa hivyo basi, kwa vile umekuwa kiziwi hujalipokea hilo, ndiyo maana unakuta kwenye jamii yetu tunafumbia macho maovu mbalimbali. Mtu hawi tayari kukemea maovu. Mtu hawi tayari kusema kwamba hiki kitu ni kibaya, anabaki kimya, kwa sababu dhamiri zetu hazijaguswa na yale mambo ambayo ni mazuri. Kumbe yale hata mambo ambayo ni mabaya tunaona ni kawaida, na dhamiri ndivyo inavyokuwa. Pengine unapokuwa unaona mambo mabaya unaona ni kawaida, ni kawaida, hata kitu ambacho ni kibaya kidogo kinazidi kukua, hata ikiwa baya kubwa unaona tu ni kitu cha kawaida. Ndiyo maana tunakuwa kimya katika maovu yanayotendeka katika jamii. Ndio unaweza kukuta labda unamwona jirani yako anamtesa kwa mfano mtoto au mfanyakazi, unaona ni kawaida. Au pengine unaona watu wananyimwa haki zao, tunakuwa mabubu, hatusemi. Ni kwa sababu hatujaiva kutoka ndani. Kumbe tuna ububu wa aina moja au nyingine. Lakini vile vile tukiangalia kwa mfano kwenye kanisa lako unaloabudu, mfano, hebu tujiulize kama ni mchungaji unasikiliza neno hili au muumini. Jiulize kwa mfano, kanisa lako lina mkakati gani wa kutangaza neno la Mungu kwa watu? Mara nyingi utakuta wachungaji, viongozi na waamini tunakuwa na mikakati mizuri na tunaifuatilia kwa nguvu pale tunapokuwa na miradi fulani fulani. Mfano, kukarabati kanisa, kujenga kanisa ni vitu vizuri, sisemi kwamba ni vibaya. Kujenga shule, kuwa na mradi wa parokia, tunakamatana mashati, lazima utoe mchango, ufanye hivi na hivi, kutembelea familia, watu hao wanatoa michango hivi na hivi, viongozi wa jumuiya wanawatembelea watu kutafuta michango. Lakini je, hiyo inaendana sambamba na watu kuwahubiria neno la Mungu? Kuna mahali pengine padre anaonekana kwenye somo jumuiya, kwenye ndoa, lakini vile vile hata kwenye misiba. Na sehemu nyingine hata misiba wanatuma makatekista, tena makatekista pengine wa jumuiya, pengine hata wajasomea. Kumbe sisi kama wachungaji vile vile tutafakarishe ni kwa vipi tunawashibisha watu neno la Mungu. Watu wanahitaji neno la Mungu kusudi uziwe ule utoke ukiziwi, lakini vile vile waweze kulitangaza neno la Mungu. Lakini vile vile ndugu zangu, kuhubiri neno la Mungu sasa, kuachana na ule ububu, tunahitaji kufunguka. Yesu anakuambia leo, efata, funguka na kubali kufunguka. Usiwe kama jiwe ambalo litamwagiwa maji, maji yatashuka tu, yatapita, hakuna kinachobadilika. Yesu anasema leo, efata kwako, funguka, ili uweze kusikia neno la Mungu, uweze kuliishi neno la Mungu, lakini vile vile uweze kulihubiri neno la Mungu. Kuhubiri neno la Mungu si lazima uite watu sijui wahubirie. Hata ile unaenda kanisani unamshtua jirani yako, aise twende kanisani, kesho ni Jumapili, au unapita kwako, aise bwana fulani au mama fulani, hebu twende kanisani. Kumwambia hivyo basi ni kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini kwa mfano hata ujumbe huu tunaosikia sasa hivi, unausikiliza ujumbe huu, unaweza ukasubscribe ili tunapotoa uupate. Lakini zaidi ya hapo, ujumbe huu usibaki kwako wewe, washirikishe watu wengine, share. Hapo utakuwa umetimiza wajibu wako wa kuhubiri neno la Mungu. Na siku hizi kwa ujumbe wa mitandao hii tunapata ujumbe wa Mungu, na tusipofanya hivyo hatutaiva kiimani, tutabaki ni bubu na viziwi. Ndiyo maana ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, jaribu utupe mjadala fulani unaohusikana na neno la Mungu, watu wachache ndio watakaochangia, wengi watakwepa kwa sababu hatujaiva. Lakini pengine tunapokea neno la Mungu hatuwashirikishi wengine. Mtu anaona tu Warumi ngapi ngapi, Injili ya Luka, soma hili neno kwa asubuhi ya leo, mtu anafuta, ana delete, maana yake haraka haraka. Tuwashirikishe neno la Mungu, washirikishe neno la Mungu, ujumbe huu unaowapata, share, watumie watu kadri inavyowezekana. Hivyo uziwi wetu kuwa kiziwi na kuwa bubu vitaisha.
Yesu anakuambia kwa mara nyingine, funguka. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale mema yote anayotujalia, na ninakuombea Mwenyezi Mungu azidi kubariki kwa yale yote mema unayoyafanya. Kama una chochote swali au kuna kitu kimekugusa unataka kushirikisha, basi hapo chini unaweza ukatushirikisha maoni yako na tukazidi kushirikishana hili neno la Mungu, kitakuwa kitu kizuri. Baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.